Dokta, mambo vipi?
Fresh, habari kaka?
Salama.
Nashukuru Mungu.
Naona leo umetinga mazingira haya na bodyguard kabisa.
Naam.
Bwana, wewe tunajua ni mtu ambaye uko karibu sana na Alikiba. Alikiba ambaye hapendi mabodyguard, lakini wewe umekuja na bodyguard hapa leo.
Yeah, kwa sababu tu ya mabadiliko ya hali ya hewa, nikisema hivyo namaanisha ni mfanya biashara. Sasa kama mfanya biashara ni pia wanachokifanya wao akina Alikiba au Samakiba ni kutoa msaada katika jamii. Mimi ni miongoni mwa wafuasi wa kutoa msaada katika jamii. Kwa hiyo umri wangu na ninachokifanya ni tofauti. Kwa hiyo kama ni vitu viwili tofauti, kuna baadhi ya watu nje ya mimi wanavichukulia kwa ukubwa sana, hata kama nafanya kwa udogo. Kwa hiyo mwingine huwezi kumuelewa na moyo gani au anakuangaliaje. Kwa hiyo lazima uwe na self defense. Mimi kamwili kangu kadogodogo haka nao yafanya makubwa. Kwa hiyo yes, lazima nitafute bodyguard wa kuweza kuhakikisha kwamba kila ninapoenda kuna ulinzi.
Bwana, kuna watu ambao hawana mabodyguard na huwa hawajui chochote kuhusiana na mabodyguard. Hebu tueleze ugumu uko wapi kuwa na self defense ya bodyguard kama ulionayo wewe?
Ugumu hakuna, ni issue ya kuwa na hela na kumlipa vizuri tu. Sasa nina biashara ambayo inaniingizia hela. Kuna sabuni inaitwa Albasla Soap, kuna mafuta yanaitwa Albasla Coconut Oil yananiingizia pesa. Lakini pia nina ofisi zinaniingizia pesa. Nina foundation hivyo ambayo inasaidia watu na nini, pesa ipo. Kwa hiyo nachukua kiasi kidogo napeleka kwa jamii, kiasi kingine nalipa watu wanaweza kupata riziki kupitia mimi.
Unaweza ukatuwekea figure out namba hadharani kwamba bodyguard wako huwa unamlipa shilingi ngapi na kwa muda gani?
Bodyguard wangu ni vyema hata angeongea mwenyewe kwa kuwa yupo. Angeongea mwenyewe, nikiongea mimi itakuwa unafiki, afu nitaongeza ongeza namba.
Bwana, mimi naogopa bwana, jamaa kauchuna kweli kweli na
Hapana.
Umenipa ruhusa?
Ongea naye.
Kaka, mambo vipi?
Kwa mambo vipi?
Mimi nimeogopa hapa.
Usiogope, ndo kazi yako mzee.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Alphonse aka Mchumi ya Tumbo, champion wa ngumi Tanzania.
Bwana, mimi nimemuuliza jamaa swali moja akaniambia nije niongee na wewe. Idadi ya pesa ambazo huyu jamaa anakulipa na ni kwa muda gani?
Mimi kiasi ninachokihitaji, nikimwambia nahitaji kiasi fulani ananipa, kwa sababu hata hivi ninavyozungumza hapa kanitoa Dodoma, nimekuja kwa sababu ya kumprotect Dodoma, na gharama zote kazilipa yeye kutoka Dodoma mpaka hapa, na kesho natakuwa rudi Dodoma kwa kazi moja ya kumprotect, after then narudi Dodoma.
Umetoka dau amba alikuwekea dau gani mpaka likakushawishi kutoka Dodoma mpaka kuja hapa?
Ndio maana nakwambia kiasi nilichomwambia kwamba nahitaji kiasi fulani ambacho kinanikimu mimi, na gharama zote za nauli analipa yeye.
Sisi tunakitaka hicho kiasi fulani. Hiyo fulani, hiyo fulani, hiyo.
Hiyo fulani sasa ni secret. Ushanifahamu?
Sisi hiyo fulani ndo tunaitaka hiyo.
Na sifa ya wafuasi wa Alikiba huwa hatuongei kiasi gani.
Kwa sababu naweza katia tamaa afu nikanyang'anywa hii nafasi nionayo, ni gharama kubwa sana anazonilipa.
Bwana, sasa sisi tunataka tuendelee na wewe, tumalize na wewe sasa. Tuzungumzie kitu ambacho kimefanyika hapa leo. Kwanza mmefungwa, poleni sana.
Shapoa ndo matokeo, ndo mpira, lakini pia lengo sio si kufungwa au kuwafunga. Lengo ni huu mjumuiko wa watu tuweze kuweza kupata hela na kuwasaidia hao ambao walilengwa. Kwa hiyo nina imani mwitikio ulikuwa ni mkubwa na kitawafikia tulichokichanga.
Umesema wewe ni moja ya mtu ambaye unamiliki asasi ambazo nazo pia zinatoa kwa jamii. Huwa unatumia utaratibu gani ili uweze kurudi kwa jamii kuwafikishia mahitaji?
Nanunua tu bidhaa ambayo inahitajika kama pedi hizo kwa ajili ya wasichana mashuleni, natengeneza jezi za mipira kwa ajili ya watoto wa kiume, lakini kuna vituo vya mayatima ambao navitembelea. Ndio vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo nina kibali kwenye manispaa ya Temeke kutembelea shule za sekondari kuweza kutoa misaada hiyo, lakini pia kuna simu ambazo nimepigiwa nje ya manispaa ya Temeke, hizo ni Rufiji, lakini pia kuna simu Morogoro katika shule ambayo nimesoma inaitwa Bokela Sekondari. Hiyo nao pia mwezi huu wa 7 Mwenyezi Mungu akijalia nawafikishia mzigo nao wanaweza kupata msaada wangu.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Shukrani nanyi.